Ni mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremia. Sasa kuelekea mchezo wa kimataifa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, na sio wengine ni mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans ambao watakuwa wanakaribisha MC Alger. Mambo yameendelea kuwa mambo makubwa kwa kiasi hicho, na watu wameendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini Dar es Salaam Africans kupitia kwa captain team ambaye ni Dickson Job amepata momentum ya kuzungumza kwa kiasi kikubwa kuelekea mchezo huo, lakini bado kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza. Ukiachana Dickson Job, pia coach mkuu wa Dar es Salaam Africans na sio mwingine ni Ramovic, na mwenyewe amekuwa na machache ambayo ameyazungumza. Nikianza na Dickson Job, kile kitu ambacho amekizungumza, nikimnukuu namna ambavyo amezungumzia kuelekea mchezo huo, anasema wachezaji tupo tayari kwa mchezo kesho, tunafahamu utakuwa mchezo mgumu na kila mchezaji anapaswa kuwa tayari kiakili ili kuweza kuhimili pressure ya mchezo. Makini ndio jambo ambalo wachezaji tunapaswa kusisitiza. Tunafahamu ukifanya makosa katika mechi muhimu kama hii inaweza kuigharimu timu, hivyo ni muhimu sana kuongeza umakini, amesema Job Dickson namba 5. Huyo ni mchezaji wa Dar es Salaam Africans, captain kabisa, lakini mchezaji ambaye ni kitasa, anacheza katika eneo la center back. Namna ambavyo amezungumza kwa kiasi kikubwa kwamba kila mchezaji anapaswa pambane, lakini pia kupitia kwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans, sio mwingine ni Ramovic, na mnukuu kwa kile kitu ambacho amesema. Anasema, naomba niweke wazi, utakuwa ni mchezo mgumu sana, utakuwa mchezo ambao utakuwa na matumizi makubwa ya nguvu, ni mchezo wenye presha kubwa, lakini naamini vijana wangu wanaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo. Tunakwenda kuwasha moto kutoka dakika ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Maxi ni mchezaji wa maajabu, lakini bado hajawa sawa kucheza hapo kesho. Chama amerejea pia, sina haraka naye kwa sababu tayari na wachezaji 24 ambao wanaweza kutupatia matokeo. Sina sababu ya kulazimisha wachezaji ambao bado hawapo fiti kucheza kesho. Tutaangalia mwenendo wa kila mchezaji kimwili na kiakili kabla ya kufanya mazoezi. Hatujawahi kwenda kucheza mchezo kwa ajili ya draw. Sisi lengo letu namba moja ni ushindi. Sina haja ya kuongelea kuhusu matokeo mengine zaidi ya ushindi hapo kesho. Nina wachezaji ambao wanaweza kubadilika kutokana na mbinu zangu au kutokana na mfumo wa pinzani. Sina mashaka na mbinu zangu kwenye kupata matokeo ya ushindi hapo kesho, amesema Ramovic ambaye ni coach wa Dar es Salaam Africans. Namna ambavyo amezungumza, unaweza ukasema kwamba amezungumza kitechnical zaidi, kiufundi, kwa sababu anaamini kwamba kukosekana kwa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli inaweza ikawa pengo, lakini sio pengo kwa asilimia zote au asilimia 100, kwa sababu bado kuna wachezaji ambao wanaweza kakava nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli. Unamzungumza mtu kama Pacome Zouzoua, unamzungumza mtu kama Stefan Oski, unamzungumzia mtu maybe kama Mudathir Yahya Abbas na mwenyewe the same scenario ambaye anaweza akatumika kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans kulingana na kikosi kipana walichonacho ndo tunasema kwamba tunasema ile confidence ambayo amekuwa nayo Ramovic kuzungumza vitu kama hivi, lakini ni taa nyeupe kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu ni kama wake up call kwa Dar es Salaam Africans. Wanajua namna gani ambavyo timu inaweza ikacheza kwenye mashape ya uwanja, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Unamzungumza mtu kama Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo of experience alionayo kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia unazungumza kwenye eneo la left fullback, right fullback, moja kati ya timu ambayo imekuwa inaimba kwamba moja kati ya timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwenye maeneo kama hayo ni Dar es Salaam Africans. Lakini pia ukisogea mbele ukaja kwenye eneo la center back, of course kila mtu anafahamu ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job, a lot of talent, wachezaji ambao walikuwa kwenye system ya kucheza ile philosophy ya timu, kujua namna gani ambavyo wanaweza kusaidia timu. Lakini ukija kwenye eneo la katikati, kila mtu anafahamu kwamba Mudathir Abbas pamoja na Khalid Aucho among of the best partnership. Ukiwa unatafuta ile chemistry kwa kiasi kikubwa kwamba imesha click kwa mfumo wa mwalimu Ramovic ni kwenye eneo la katikati, na ndio maana asilimia kubwa huoni kama Ramovic anakuwa na rotation, unamuona kwamba anakuja na Mudathir Abbas as a midfielder number 8, lakini pia anakuwa anamsaidia Khalid Aucho kushuka chini kutafuta mpira, kuweza kutengeneza zile front pass, kuwatafuta wale attack midfielders wakina Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Max.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kwa asilimia kubwa ni timu ambayo unaweza kusema kwamba imeshajipata, yani almost maeneo kama matatu yote ya kiwanja, kwa sababu tunaamini kwamba kuna eneo la goalkeeping, kuna eneo la katikati ambao ni midfielders ambao tunasema ni progressive, lakini pia kuna eneo la final third ambapo kuna target midfielder, lakini pia kuna focal point wa timu. Kwa hiyo kuelekea mchezo mimi bado naiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupata ushindi kulingana na ule uimara au superiority ambao wamekuwa nao, lakini overall ni game ambayo inahitaji ushindi kwa sababu kama akipata point 3 moja kwa moja anaenda hatua ya robo finali. Mtazamaji wa Uhondo TV, majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Hii ni Uhondo TV.